Shalom, shalom, shalom wana wa Mungu, taifa la Tanzania na mataifa mengine ya bara la Asia, bara la huko Uingereza, sehemu zote za ulimwengu. Kwa majina ninaitwa Mtume na Nabii Dr. Magdalena kutoka Morogoro, Tanzania. Leo ninaomba nizungumzie kidogo kuhusu mwanamke. Tunaposherehekea siku ya mwanamke ulimwenguni, ni lazima tujue mwanamke ni nani. Ni lazima tujue mwanamke anapaswa kufanya nini. Ni lazima tujue kama mwanamke hapa ulimwenguni kuna kitu gani ambacho ulishafanya ili kuinua wengine. Ninamshukuru sana Mungu kwa neema hii ya kunibariki kuitwa mwanamke. Kwani cha kwanza kabisa mwanamke, jitambue wewe ni nabii. Jitambue ya kwamba wewe ni nabii. Kwa nini nasema wewe ni nabii? Katika Agano Jipya, ukisoma toka kitabu cha Mathayo mpaka Ufunuo, tunaona Mungu ni mwanamke mmoja tu ambaye alimtumia unabii ambaye wa kumzaa Yesu Kristo, ambapo unabii ulianzia kwa mama yetu Bikira Maria, sio kwa yeyote yule, kwa Bikira Maria ambaye alimzaa Yesu Kristo. Pale Mungu alivyotuma malaika akamwambia Bikira Maria, tazama Bikira, utachukua mimba nawe utazaa mwana. Ndio hapo unabii ulianzia. Mnafikiri ni kwa nini Yesu Kristo hajazaliwa kwenye tumbo la mwanaume? Kwa kuwa yeye Yesu hajapandikizwa na mbegu za mwanaume. Yesu hajazaliwa freshi, amezaliwa rohoni. Amezaliwa kwa Roho, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu hata angetaka Yesu azaliwe kwenye tumbo la mwanaume angezaliwa. Lakini Mungu alitaka kuheshimisha wanawake kwa kuwa wanawake walizalauliwa. Wanawake walionekana katika Agano la Kale ni chombo tu cha kukaa nyumbani. Wanawake walikuwa wao hata wanapobeba mimba waendi popote, wanashinda ndani mpaka watakapojifungua. Lakini ashukuriwe Mungu kumfanya mwanamke kuwa nabii, na ndio maana hata leo ninaitwa Nabii Dr. Magdalena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe tunaona sifa ya kwanza ya mwanamke ni utii. Mama yetu Bikira Maria alitii, alikubali juu ya ubikira wake aharibikiwe kwa kumzaa Yesu Kristo mwana wa Mungu ambaye ameniokoa mimi na wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tunaenda kusoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya kwanza, tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 10 tu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya.
Haleluya.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Neno la Mungu linasema kwamba ikawa baada ya kufa kwake Ahabu Moabu wakawaasi Israeli, na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria, akaugua, akatuma wajumbe akawaambia, enendeni mkaulize kwa Beelzebubu mungu wa Ekroni kwamba nitapona ugonjwa huu. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Elisha Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme Samaria ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Beelzebubu mungu wa Ekroni? Basi sasa Bwana asema hivi, utashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Eliya akaondoka. Wale wajumbe wakarudi na mfalme akawaambia, mbona mmerudi? Wakamwambia, mtu alitokea akaonana nasi akatuambia, enendeni rudini kwa mfalme yule aliyewatuma, mkamwambie Bwana asema hivi, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Beelzebubu mungu wa Ekroni? Basi kwa ajili ya hayo hatashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Akawaambia, je, mtu yule aliyetokea akaonana nanyi akawaambia maneno hayo alikuwa mtu wa namna gani? Wakamwambia, alikuwa amevaa vazi la manyoya, tena amejifunga shuka ya ngozi kiunoni.
Mwake. Naye akasema, ndiye yule Eliya Mtishbi. Ndipo mfalme akatuma akida wa askari 50 pamoja na 50 wake wamwendee Eliya. Akamwendea, na tazama, ameketi juu ya kilima. Akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema shuka. Eliya akajibu akamwambia yule akida wa 50, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako. Moto ukashuka ukamteketeza yeye na 50 wake. Akatuma tena akida wa 50 mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya Mungu na kupitishia moto na radi ya Mungu. Muangalie msalaba wa Yesu, usiniangalie mimi, usiangalie mtu yeyote aliyeko hapa kanisani. Muangalie Bwana Yesu akusaidie. Ninaona mambo mengi yameshaondoka kwako, lakini bado hii roho moja ndio inatoka inarudi, inatoka inarudi. Na lengo usiolewe wala usipate mtoto, lakini utaolewa na mtoto utapata, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Leo ninakufungua, leo ninakufungua, leo ninakufungua. Hili tatizo leo ndio mwisho. Leo ninakufungua. Yes. Ona malaika wanakuhudumia, au malaika wanakuhudumia, malaika hao wanakuhudumia. Yes, au malaika wanakuhudumia. Hiyo ndio nguvu ya Mungu inayotenda kazi. Hao ni malaika wa Mungu wa kuponya. Malaika Rafaeli huyo anakugusa. Unaona malaika Rafaeli anakugusa kwenye kichwa chako, anagusa kifua, anagusa tumbo sasa. Rafaeli, nyinyi ni roho zitumikazo, ponya hili tumbo. Rafaeli anakuponya. Ona anagusa mpaka miguu, anaondoa ulichokanyaga, hicho kinaondoka, hicho kinaondoka. Yes, kinaondoka. Yes. Yes, kinaondoka. Kama umeme kinaondoka. Yes. Yes, msogeze huku Joyce. Yes, kinaondoka. Hiki hapa anatoa. Unaona Rafaeli huyo anakitoa. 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 Hicho. Hicho kinatoka. Rafaeli huyo anakitoa. Rafaeli huyo anakitoa. Yes. Yes. Bado Rafaeli anakitoa. Haya, anang'oa. Anang'oa mizizi hiyo. Anang'oa, msimamishe tena. Yes, kinatoka. Sasa mizizi. Kwa kuwa kimekatika lakini mizizi imebaki. Rafaeli yuko hapa anakusaidia. Rafaeli huyo anang'oa yeye. Ona huyo malaika anavyokugusa, ona anavyoking'oa. Ona anavyoking'oa. Yes. Msimamishe mara ya tatu. Na we pepo unayemzuia huyu binti asiwe mtumishi wa Mungu. Huyu anakuwa mtumishi wa Mungu na anaenda kuolewa. Mwaka huu lazima aolewe. Hautaisha bila kuolewa. Atamtumikia Mungu hapa na ataolewa. Na biashara zake zimeshafunguliwa, hazitarudi tena nyuma. Yes, pokea mtaji huo. Pokea. Yes. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu, hautamsumbua tena. Bwana amekukatakata, amekuvunja, amekuharibu, amekuteketeza kwa moto na radi ya Mungu. Mwachie huyu binti na usirudi tena, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Huwa una matatizo kwenye hii sehemu kwa chini. Ndio hii sehemu. Ni kweli au ni uongo? Toa sauti wenzio wakusikia. Wenzio walikuwa wanatoa sauti. Wewe ulishafunguliwa sana, lakini shida sijui ni nini.
Kwa sababu na kufungua, vingine vinaondoka, vingine vinapandikizwa. Na kufungua, vingine vinaondoka, vingine vinapandikizwa. Nilikwambia utumie sana muda wako mwingi kwa maombi na kusoma neno kuliko kutia stori. Nadhani nilishakwambia, ili wakati unasoma neno na kuomba, yale ambayo mimi niliyatamka hapa na ufungulivu wako vinazidi kuendelea. Kwa sababu unajua leo kama mtu alikuloga na uchawi mmoja, na kama hakupendi na kama yuko jirani, kesho akikuona anaongeza tena, kesho kutwa anaongeza tena. Ukipiga hatua hii, wanataka wakurudishe urudi tena hatua nyingine nyuma, lakini hautarudi kwa jina la Yesu. Na hiyo hapo ni roho, wala usimalize pesa, sijui uende hospitali gani, sijui uende wapi. Hiyo hapo imepandikizwa, na kama imepandikizwa, kuna damu ya ukombozi ya Yesu Kristo inayoyeyusha, na sio sehemu nyingine, ni kwenye hii madhabahu katika hili kanisa. Unajua Mungu hapa ametutendea mambo mengi na alishakwambia umtumikie, lakini hauko serious kwa sababu ya kujitafutia. Ila mimi sidhani kwa Ijumaa tu au Ijumaa au Jumatano kuja kanisani saa 10 hadi saa 12 masaa mawili tu iwe kazi. Jumamosi saa 6 hadi saa 9 masaa matatu tu iwe kazi. Jumapili saa 4 mpaka saa 7 masaa matatu tu iwe kazi, sifikiri. Lakini Bwana anaenda kukusaidia. Naomba sasa, fungua moyo wako, kuwa rohoni saa hizi, tung'oe hicho kitu, kwa sababu hicho kitu kaa siku ile nilipoomba umeanza kukanyaga mguuni, kikaja kikaenda kikapita kwenye damu, saa hizi kinashika hapo, na kisipokuachia unakuta uolewe, ikitokea umeolewa upati mtoto. Na ndio maana mimi sitaki hizo roho ziendelee. Ndio maana nikizinyamazisha, unapaswa na wewe kusimama ili zisikurudie tena kwa jina la Yesu. Tajiri sana, lakini sometimes vitu vyako watu unaowashirikisha ndio wanafunga vitu vyako. Mimi sijui ni watu gani, ila ninaona ni marafiki zako, kwa sababu uko pale unamshuti huyo dada, ninakuona kuna kikundi kama cha wanawake hawa wanne wamekuzunguka, yani wanne we mwenyewe wamekuzunguka, we umekaa katikati, alafu wanaongea, sio mimi. Hutaki kuzaa, unataka kuzaa, utazaa kwa jina la Yesu Kristo. Na hao watoto kuna baraka ndani yake. Naona kuna watoto mapacha, na hiki hapa kinachozuia kwa damu ya Yesu Kristo saa hizi na kiyeyusha kwa damu ya Yesu. Ndio maana nimesema wewe utaniona ukiwa peke yako. Nina mambo yako mengi ya kuongea, ni lazima wakati mwingine tuwe na hekima. Lakini mapacha wanakuja, mtoto wa kiume na wa kike. Mwaka huu hauishi, unaenda kukamata mimba. Baada ya miezi miwili unakuwa na duka Dodoma, Eiza Dar. Baada ya hapo watoto mapacha wanakuja, na mimba inayotoka kwa Mungu hakuna abortion, hakuna wakuroga. Atakayeiroga hiyo mimba utakaposhika, yeye ndio anakufa au watoto wanakuwa. Mungu wangu mnayemtumikia huwa hana miujiza ya kubahatisha, akitenda ametenda, akisema amesema, kwa maana ndio yake ni ndio na sio yake ni sio. Unahangaika na mabiashara, dagaa, samaki, wapi wapi, ulimuuliza Mungu, hela unapata, lakini ile sio biashara yako. Biashara Mungu anayotaka sio hiyo. Mimi hapa nikiangalia sioni biashara ya nguo, sioni biashara sijui ya nini, hii hapa ya dagaa wala samaki, ila naona una kitu kama unapika, una kitu kama umekuwa pale, yani ule muujiza ulikuwa ni wa moja kwa moja. Sasa kwa nini uombewe kanisani leo unapata pesa, kesho pesa hakuna, kesho kutwa unapata pesa, pesa hakuna? Kwa nini uko kanisani na pesa zinaondoka? Sasa hivi ukipata pesa ndio moja kwa moja kwa jina la Yesu. Yaani hata kama utapata kafuremu kadogo kwa mlango mmoja, anza nako. Nimekwambia baada ya miezi miwili anza kufanyia kazi toka kesho.
Na watu watakushangaa, Bwana anaenda kurudisha historia. Una maumivu sana kwa ajili ya vitu vyako ulivyopoteza. Mwenyewe unajua vitu gani, lakini Bwana ananiambia anaenda kurejesha mara mbili kwa jina la Yesu Kristo. Na waliokubeza watakusaluti. Na hata hao saa hizi unaowaona matajiri kuliko wewe, wewe utakuwa zaidi yao. Hao marafiki zako nawaona hapa, mimi siwajui, lakini wao ndio watakuja kuomba kwako. Ehe. Na friji la soda na vinywaji baridi. Na kama utataka kuuza vitu vingine vya ziada, lakini kwanza chakula na vinywaji kwa jina la Yesu. Pokea mtaji kwa jina la Yesu Kristo na kukabidhi mtaji toka kwa baba yako kwa jina la Yesu Kristo. Joyce, leo ninakutambulisha kwa Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kila madhabahu za kurudisha nyuma leo zinapigwa na madhabahu ya Mungu iliyo juu ya yote, vyote na wote. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wako hapa wakivunja hayo maagano, wakivunja vilio, wakivunja kuonewa, wakivunja laana, wakivunja mikosi. Oh, Bwana ananiambia amekusamehe dhambi zako zote. Bwana anasema kwa kuwa umetii na kujutia, amekusamehe dhambi zako zote na unaenda kuanza upya. Bali utamtumikia Mungu katika hili kanisa. Utake usitake, upende usipende, utamtumikia Mungu kwa njia gani? Utajua mwenyewe, kwa kuwa kuna utumishi ndani yako. Utatumika kwa Mungu, biashara zinaenda, kila kitu zinaenda, na utapata mapacha na utashuhudia kwenye hii madhabahu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuheshimu, ninakuinua, ninakutukuza. Ninakurudishia sifa na utukufu kwa ajili ya mtumishi wako uliyemleta mahali hapa kwa siku ya kwanza, siku ya leo. Baba, ndani ya siku 7 anaanza kuona matokeo, na ndani ya miezi 2 atakuja na ushuhuda mahali hapa. Baba, ninakukabidhi huyu mwanamke na yote niliyetabiri kwake. Ee Mungu, ninachojua kila unachotabiri ndani yangu ni amina na kweli. Hujawahi kutoa unabii kwa mtu alafu usitimie. Pokea heshima na utukufu Baba, kwa maana unaweza. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Kaa hapa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu, roho za kurogwa, roho za kuonewa, roho za kukataliwa, roho za mafarakano, kila roho iliyokuwa inakuzuia, kwa hii perfume sasa Bwana anakupaka perfume, kila eneo utanukia, utanukia kwa wachumba, utaenda kuolewa, nyota yako itang'ara, biashara zako zitastawi. Katika kila idara hakutakuwa na mauti wala kifo wala kuzimu. Bwana anakunawirisha na hutakufa ungali mtoto, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea nguvu ya kushinda na uweza toka kwa Mungu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Yesu, tulia, Bwana anakuhudumia. Bwana anakutembelea. Nimeshangaa sana leo kupewa mafunuo ya perfume. Sijawahi kumwagia mtu perfume hata siku moja, nyinyi wenyewe ni mashahidi. Maisha yangu yote nimefanya huduma, sijawahi mwagia mtu perfume. Leo ninashangaa, ninaomba, ninaona harufu za umaskini zinanuka. Mungu ananiambia kachukue perfume, ibariki, mwagia watoto wako ili kusiwe na umaskini tena wala laana wala mikosi. Roho za kukopakopa zinaondoka. Kuanzia sasa utakopesha wala hutakopa. Bwana akupe hiyo neema. Bwana akukutanishe na watu waliobeba hatima. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu, pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Imekuwa ile ile ya Yesu Kristo ninayemtumikia, kama alivyogeuza mkate na divai kuwa mwili na damu yake, nami ninageuza huu mkate na hii juisi na tunda la mzabibu kuwa damu yake, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tutakapotumia uzima iwe haki yetu miliki, madeni yakafutwe, utajiri uwe haki yetu miliki.
Barikiwe. Kakae chini, hao uliowaona ni Wamisri. Tutasoma neno kidogo, tutaomba kwa pamoja. Hapa ilikuwa ni utangulizi. Joyce. Yes! Apostle Prophet Dr. Magdalena, cheza kwa Bwana. Wewe Yesu, nitabaki na wewe.
Wewe Yesu, nimebaki na wewe.
Wewe Yesu, nitabaki na wewe.
Yesu, nimebaki na wewe.
Uniache, nitabaki na wewe.
Wewe Yesu, nimebaki na wewe.
Unicheke, nitabaki na wewe.
Wewe Yesu, nitabaki na wewe.
Watu waniache, nitabaki na wewe.
Wewe Yesu, nitabaki na wewe.
Waniache, nitabaki na wewe.
Wewe Yesu, nitabaki na wewe.
Yesu, nitabaki na wewe.
Wewe Yesu, nitabaki na wewe.
Nitabaki, nitabaki,
Na wewe. Na wewe. Na wewe.
nitabaki, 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 nitabaki.
Na wewe. Na wewe. Na wewe.
Ay, makofi na vigelegele kwa Yesu. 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 Nyosha mikono tu, sarenda kwa Bwana. Muachie moyo wako wote. Naenda kutoa hiyo mizimu ili upokee neema ya kusifu na kuabudu. Naenda kutoa hiyo mizimu ili upokee neema ya kusifu na kuabudu. Wewe mzimu wa bibi yake toka upande wa mama yake, mzimu wa bibi yake toka upande wa mama yake. Haya, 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 mwachilie. Na hesabu 1, 2, 3. Nitakapofika 7 nitatangaza hali ya hatari kwa jina la Yesu. Wewe mzimu wa bibi yake, ninakutamkia kama nabii, muachilie huyu binti amsifu Bwana. 1, muachilie. 2, muachilie. 3, muachilie. 4, muachilie. Nitakapofika mara ya 7 mwilini utasikia kama umeme. 4, muachilie. 5, muachilie. 6, muachilie. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. 7, muachilie. Yes, achia, achia, achia kwa jina la Yesu. Achia, achia. Yes, achia kwa jina la Yesu. Yes, mnamzuia asiolewe, mnamzuia asiolewe, mnamzuia asiolewe na msifu, asimsifu Mungu. Achia, nimekwambia achia. Yes, atamsifu Mungu. Mtake msitake, mpende msipende. Huyu binti leo anafunguliwa. Sema leo anafunguliwa. Sema leo anafunguliwa. Sema leo anafunguliwa. We muunganiko wa kitovu na mama yake. Yes.
Yes. Hallelujah. Oh, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu anaweza.
Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu anaweza.
Mwambie Yesu, oh, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu anaweza.
Mwambie Baba, mwambie Yahweh, anakupenda. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu anaweza.
Mwambie Baba, oh, mwambie Yesu. Mwambie Yesu nina mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu anaweza.
Mwambie Baba, anakupenda, anakujali. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu anaweza.
Mwambie mwambie Yesu, mwambie mwambie Yesu mama yangu, mwambie Yesu, mwambie Yesu dada yangu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu anaweza, anatupenda, anatujali.
Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu anaweza.
Mwambie Yesu, oh, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu anaweza.
Mwambie Baba, mwambie Yahweh, anakupenda. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu anaweza.
Oh, mwambie mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu mama yangu, mwambie Yesu, mwambie Yesu baba yangu, mwambie Yesu anaweza, anatupenda, anakujali.
Anatupenda, anatujali, anatulinda. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu anaweza.
Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu.
Mwambie Baba, mwambie Yesu mama
Haleluya.
na kuabudu kwa jina la Yesu. Ndiyo maana leo nimependa uimbe wewe, wanaoimba kila siku wasikie, kwa maana Mungu anaenda kukuvika kipawa. Mungu utaenda kumsifu Mungu katika hii madhabahu kwa jina la Yesu Kristo.
Eh,
Upokee hiyo neema kwa jina la Yesu.
kila mwenye pumzi na msifu Bwana.
Cheza, cheza, uko kwenye mikono salama ya nabii na unamwakilisha Yesu Kristo wa Nazareti. Hakuna mchawi atakayekugusa katika hii madhabahu. Yes. Chezeni wana wa Mungu, mnapendeza. Yes. Naona mbingu ikifunguka ili ishuke ihusu ardhi, ili Bwana azidi kuwainua. Msiogope, Mungu yuko mahali hapa kuwahudumia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana, Bwana, Bwana.
Haleluya,
Bwana, Bwana, Bwana.
haleluya.
Bwana, Bwana, Bwana. Bwana tunakutukuza imba Bwana.
Bwana, Bwana, Bwana,
Wewe Bwana,
Pokea hiyo. Na wewe, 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 na wewe.
Utabaki. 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 Utabaki.
Twende namna hii sasa. Cheza, cheza. Namna hii, twende, twende, twende. Nyosha mikono juu, mshukuru Mungu. Utajiona Bwana alichokutendea. Sema, ee Bwana Yesu, asante. Siku ya leo nimekuona ukinitetea, ukiniinua, ukinibariki kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa ninajiingiza kwenye kisima cha damu ya uzima ya Yesu Kristo. Dada, nikuulize, toka umezaliwa uliwahi kujifahamu mimi? Toa sauti. Kwa nini wakaka wakisema mambo poa, lakini nabii wako anapokuambia hapana, eh? Unajibu kwa ujasiri, kwa kuwa unaanza kuwa mwana wa nabii kuanzia siku ya leo. Haleluya. Toka umezaliwa uliwahi kujuaje? Siri zako zote hizi nimezijuaje? Hujui? Ndiyo maana ya nabii. Nabii ni mshenga au msemaji wa Mungu. Mungu anapotaka kukuponya wewe, anamnong'oneza Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatuma malaika wanakuja kuniambia nabii. Wakati nikikuona hivi, wananiambia ana 1, 2, 3, 4, 5. Haya, waambie kanisa unaitwa nani?
Naitwa Monica James.
Monica James. Monica, leo nini Bwana amekutendea?
Amenifungua
Sogea hapa kwenye madhabahu. Inua mikono yako juu. Funga kabisa macho, usiogope sijui nywele zitaharibika, sijui gauni itachanika. Gauni ikichanika mimi nakununulia. Haleluya. Mama yako unafahamu nina moyo safi, moyo wa kutoa. Kama hii itachanika nitakununulia nyingine. Haleluya. Tulia, Bwana akuhudumie. Nimesema namba 1, alikuwa bibi yako amekufunga. Namba 2, kitovu chako kilikuwa heri. Naona tumbo wana wa Mungu linavyocheza. Ndio ukiwa na muunganiko wa kitovu ndio inakuwa namna hii. Asante Roho Mtakatifu kwa kufichua kila aina ya siri. Yes. Nyie mizimu, sikia neno la Bwana. Kwa maana mwana wa Mungu alidhihirishwa ili asipige kazi za shetani. Na hata nyinyi mizimu ni mashetani. Leo ama zenu ama zangu, kwa jina la Yesu Kristo. Na kwa kuwa nimemwakilisha Yesu, leo hakuna mzimu utakaobaki ndani ya huyu binti. Haya, mzimu na kuamuru mwachilie. Mzimu na kuamuru mwachilie. Mnaona huu mzimu? Yes, mwachilie. Mwachilie, mwachilie via vyake vya uzazi. Mwachilie ubinti wake. Mwachilie katika enzi yake. Mwachilie katika kila idara. Mwachilie. Yes. Mwachilie. Wewe uliyeshika kifua, uliyeshika kifua, uliyeshika kifua, mwachilie. Mwachilie. Amekufungua nini?
vifungo vya mizimu.
Haleluya. Uko tayari kumshangilia Bwana?
Ndiyo,
Uko tayari kuwa memba wa kusifu na kuabudu katika hili kanisa?
ndiyo.
Kwa sababu ninaona Kuna huduma ya praise and worship. Ndio maana nilikwambia imba, ukawa unaona aibu kwa sababu ni siku ya kwanza, lakini nikakwambia imba. Wakati unaimba Bwana alikuwa anakukagua. Kuna mizimu inazuia usionekane, lakini hapa ulipofika utaonekana kwa jina la Yesu. Kwa kuwa mimi ni wa kimataifa, utamsifu Bwana na utarekodi nyimbo na mpaka zitafika mpaka mabara ya Ulaya kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu mwanangu. Haya, karibu tumsifu Mungu. Makofi wote na vigelegele kwa Bwana Yesu kwa kunijali. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu tunayemtumikia yeye yuko juu ya miungu yote unayoiona. Kuna watu wanaogopa miungu ya dunia hii. Eti mtu anaogopa mchawi mpaka anaumwa. Eti mtu kaja kijana kamdanganya nitakuoa, kumbe kijana ni tapeli, alafu yule mtu anakunywa sumu. Utakunywaje sumu binti yako kwa mtu usiyemjua? Je, pengine yule kijana ana maagano kama haya ya Wahiti wa hivi na Wayebusi? Ndio maana Mungu anamuondoa kwako. Wewe unakunywa sumu, utaenda mbingu ya nani? Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kama nabii niliyechaguliwa katika hili kanisa, hautajinyonga kwa ajili ya mwanaume kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Hautajinyonga kwa ajili ya mwanamke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Hautajinyonga kwa ajili ya maisha magumu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Na hutakuwa na maisha magumu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naziondoa roho za ugumu kwenye biashara. Naziondoa roho za ugumu kwenye biashara.
Amen.
Naondoa roho za ugumu kazini kwenu. Naondoa roho za maneno kazini kwenu. Naondoa kila giza. Naondoa kila madhabahu. Naondoa kila laana na mikosi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakutoa huko ulikofungwa, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yes. Naona malaika wakianza kuhudumia watu. Naona malaika wakianza kufungua watu. Mpaka kuna baadhi ambao leo hawajafika huko huko waliko. Ninaona connection jinsi inavyoenda. Mnasumbuka sana wanangu. Waweza kutenda, unaweza kufanya mambo makubwa kuliko vile niyaombayo. Unatenda mambo makubwa kuliko yale ninayoyaomba. Kuna wakati wewe unapoona umeshindwa, kumbe Mungu anaanza na wewe. Kuna wakati unapoona huwezi kusonga mbele, kumbe Mungu ndio anaenda kukuinua. Wakati unaona umeachwa, kumbe Mungu yeye ndio anaenda kukukumbatia. Unajua, unapofika wakati wa kufanikiwa, ni lazima Mungu akutenganishe na marafiki wabaya. Ni lazima Mungu akutenganishe na watu ambao hawako sahihi. Ni lazima Mungu akutenganishe na marafiki ambao wako kinyume na wewe, ili akakuletea kwa watu ambao wako sahihi, ili upate kuinuliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina, amina, amina.
Amina. Amina.
Yeyote unayeamini hapa sema amina.
Amina.
Kwa hiyo yeye Mungu wetu anayaona hata yale tusiyoyaona. Yeye ni Alfa na Omega. Yeye ni mwanzo na mwisho. Mungu wetu yeye anajua jana yako, anaijua leo yako na anajua kesho yako. Kwa hiyo mimi ninashangaa sana unapoona ulikuwa na marafiki zaidi ya 1000 lakini wakaondoka wakakuacha na wawili, ukaanza kusononeka. Oh, usisononeke. Unapoona mambo kama hayo, tambua ya kwamba wakati wa Bwana umefika.
Amen.
Anataka anapokuinua utembee na watu walio sahihi.
Amen.
Anataka anapokuinua ukaliishi kusudi lake sawasawa na mapenzi yake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ndugu yangu, kuna kipindi mpaka Mungu akuinue, ni lazima kwanza akutenganishe na marafiki wabaya. Ni lazima akutenganishe na maadui ili uifikie paradiso yako ndogo ambayo Mungu amekuandalia. Shalom, shalom, shalom.
Shalom.
Mungu wetu yeye ni jemedari wa vita. Mungu wetu hajawahi kushindwa. Wakati unaposema umefika mwisho, yeye Mungu ndio anapoanza na wewe.
Amen.
Kwa Kwa kuwa Mungu wetu is God who made impossibility to be possible.
Amen.
Our God, our Lord, is a God who made impossibility to be possible. Hallelujah.
Amen.
Unachoona kiwezekani, yeye anafanya kiwezekane. Mungu wetu yeye anafanya yale yasiyowezekana ili yawezekane. Wangapi mnaamini hiyo? Piga vigelegele na makofi kwa Bwana. Yes, kwa maana Mungu anatupenda. Mungu anapokupenda ni lazima akuondoshe na wanaokuchukia. Mungu anapokupenda ni lazima akuondolee watakao kuchelewesha. Wakati wa Bwana ukifika, akiona uliyeambatana naye atakuchelewesha, anakuletea yule ambaye atakuvusha. Na wakati wa Bwana ni sasa. Nilishawaambia siku ile ya mwaka mpya, tukitumia Kutoka 7:1-2, ya kwamba Bwana atakufanya uwe Mungu kwa Farao, na yeye Musa ndugu yako atafanyika nabii ili amwambie Farao, tutoe tuende nchi Bwana aliyotuapia. Jioni ya leo ni shauku yangu kwamba Bwana akuvushe, Bwana akupatie Musa wako atakaye kufanya uwe Mungu kwa Farao.
Amen. Amen.
Na Musa wako katika hili kanisa ni mimi unayeniona hapa. Haijalishi ni mdogo au wewe ni mkubwa, haijalishi mimi ni mkubwa wewe ni mdogo, haijalishi napendeza au sipendezi, haijalishi wanadamu wananena nini juu yangu, lakini kwa mafuta Mungu aliyonipaka na kwa nguvu alizonipa, maelfu ya watu vile mnaona kila siku yanafunguliwa hapa, ndiyo mimi Musa wako katika hili kanisa nipate kukuvusha uende sehemu Bwana aliyokuandalia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wengine mtaenda kupata scholarship, wengine mtaenda kupata ada, wengine mtaenda kupata mitaji, wengine maadui zenu wanaowachukia kazini wanaenda kusambaratishwa, wengine mnaenda kufichuliwa vile vinavyowachelewesha njiani. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Basi Bwana na awatunze, Bwana na awalinde, Bwana na awainue katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimewabariki kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.